Leo nina somo maalum ambalo somo hili linalenga kuwaamsha watu wa Mungu na ni mwendelezo wa somo la kwanza. Nilikuwa na somo la kwanza linaloitwa kuwatawala mataifa waliotutawala. Katika somo la kwanza ambao tulikuwa tunaangalia kuwatawala mataifa waliotutawala, andiko letu la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hebu tuwekee andiko hili kutukumbushia tunapoanza hili somo, at least tujue tunatoka wapi. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe nayo. Kwa nini nasema kwamba somo langu la kwanza lilibezi kwenye kichwa kinachosema kuwatawala mataifa waliotutawala? Nilikuwa na maana gani? Nilikuwa namaanisha kwa muda mrefu kanisa la Mungu limekuwa chini na limekuwa likitawaliwa kinyume na alivyoahidi Mungu. Kutawaliwa simaanishi issue za serikali, mimi siongei mambo ya serikali hapo. Kutawaliwa maana yake ni kuwekwa chini mahali ambapo sisi hatupaswi kuwa hapo chini, ni kufanywa watumwa mahali ambapo tunapaswa kuwa watawala. Sasa kama wanatawala na wakuambiwa tutawale, ndipo Mungu anakuja sasa katika wakati huu wa mwisho ambapo Biblia inasema katika Isaya, mlima wa Mungu utafanywa imara juu ya vilima. Biblia inasema katika siku hizo za mwisho ambazo ndo hizi, mlima wa Mungu utafanywa imara juu ya vilima. Maandiko yanasema na mataifa watakuja makundi makundi wakiufuata huo mlima. Biblia inaposema mlima wa nyumba ya Mungu utafanywa imara, mlima wa nyumba ya Mungu, maandiko katika Ibrania tuliyosoma yanasema na ile nyumba ya Mungu ni sisi. Sasa kama mlima wa nyumba ya Mungu, maanake ni sisi tutafanywa imara na mataifa watakuja makundi makundi. Kwa hiyo neno mlima ni kuinuka, neno mlima ni juu. So watatuijia wakituangalia juu, wakimwangalia mwenye cheo ni aliyeokoka, wakiangalia hicho kiwanda ni cha aliyeokoka. Mataifa watakuja na wanakuta juu ya kilima, wataanza kutuangalia hivi. Huu wakati umefika, si kwa nani yuko tayari? Sasa lengo la hii somo kuwatawala mataifa waliotawala ni kuwatoa. Listen, Mungu wakati anawachukua Wanaisraeli kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, alikuwa hawapeleki katika nchi ya ugeni, alikuwa anawapeleka katika nchi yao ya origin, mahali ambapo utaona siku ya leo Abraham aliishi pale, Abraham aliweka alama pale. So Mungu wakati anawatoa Misri akawa anawarudisha kwenye ardhi yao walikuweko, wakatolewa, wakapelekwa Misri. Sasa hivi wanaporudi, Biblia inasema waanze kuondoa wale waliochukua ardhi yao. Kuna mtu amechukua cheo chako mahali, au nielewe? Kuna mtu amechukua nafasi yako mahali, kuna mtu amechukua ardhi yako mahali. Get ready, wanarudisha. Get ready, wanarudisha. So siku za mwisho huwa ninawaambia watu, sio kwamba ninawaambia watu wasijiandae kwenda mbinguni, huwa ninawaandaa kwenda mbinguni. Nachokisema hivi, ishara watu, mtu mmoja mmoja atakufa. Mtu anakufa kesho, mwingine kesho kutwa, unyakuwa mtu mmoja mmoja, sawa. Lakini unyakuo wa jumla hauji hivi hivi. Biblia inasema Mungu anakuja kutoa kanisa lililo safi, lisilo na kunyanzi, lisilo na mawaa, lisilo na mapungufu. Yesu hawezi kuja kutoa kanisa ambalo halina utukufu. Kipindi Yesu anakuja kutoa kanisa, are you listening? Kipindi Yesu anakuja kutoa kanisa linakuwa lina utukufu ili atimie maandiko ya Hagai. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, ambayo Ibrania anasema nyumba hii ni sisi. Maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kanisa likishakuwa na utukufu, kila mtu analiadmire. Anaona hawa walokole watu ajabu, hawa walokole wamebarikiwa, hawa watu waliokoka mbona ni wa kipekee, mbona wana akili sana, mbona mipango yao haikwami. Wakati wanatutamani ndio Yesu anakuja kutuchukua. Ili Yesu akituchukua watu wabaki wakiwa. Yesu akituchukua katika hali tulionayo hii, watu watasema afadhali ameondoka, kwa sababu sisi ndio ombaomba. Yesu akituchukua sasa hivi watasema bora limeondoka. Sisi ndio kila siku tunawalilia, tunakopa hela kwao. Hapo ulipo wewe ndio unamsumbua ndugu yako yule mnywagongo, hamjui Yesu, unamsumbua mtaji kila leo. Kwa hiyo kifa anasema afadhali kuna mzigo umepungua. Lakini natakiwa tufikie level, naongea na watu hapa. Biblia inataka tufikie level ambayo level itakuwa wanatamani. Wakiangalia serikalini, kwenye position huku, kila eneo, kila mahali, ni mlokole aliyeokoka, ni mlokole aliyeokoka, anaenda kwa lugha, mtu anasema pale. Na niliwaambia, Mungu alinifunulia kwa ndoto dhahiri, kuna mwaka utafika Tanzania rais atakuwa ananena kwa lugha.
2025 hiyo itapita. Kuna wakati nakikaribia nitakupa ishara. Yaani mtu atasimama kusoma hotuba ya taifa anaanza kapriki antaba adaya. Prosa katarabadia. Anasema samani samani, lakini tayari ishapita hiyo. Najua unasema is it possible? You will see. Kipindi hicho kila eneo kila mtu karaba dakasoviata. Kuna wakati unakuja wale waliosema watu hao ni ovyo watasema hao ni wabarikiwa. Maandiko yanasemaje kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Biblia inasema watu watawaiteni heri. Tunaitwa heri sasa hivi sisi. Watu hawawezi kukuita heri kwa vitu vya rohoni maana hawavioni. Watakuita heri kwa vitu ambavyo Bwana kuwekea nje. Unanielewa? Kuna mentality iliyoenea ya kuambia watu wakae na vitu vya ndani peke yao. Dunia haiwezi kuona vitu vyako vya ndani. Dunia haiwezi kuona ile, haiwezi kuona ule mfukuto wa roho ndani. Dunia haiangalii vitu kama hivi, haivioni. Biblia, dunia inaangalia surroundings. Kwa hivyo inasema watawaona mkiwa heri. Biblia inasema tukionekana tumekuwa heri, ndio hapo Mungu anakuja kutuchukua. Na kwa nini atatuchukua? Kuna sababu mbili. Kanisa litakuwa limefikia utukufu ambao ulitabiriwa. Lakini sababu ya pili, Biblia inasema kipindi hicho watakuwa wanajiandaa kutushambulia. Watu wataanza kujipanga, hii taifa gani? Kwa hiyo wivu utaingia duniani, wanataka kutushambulia. Biblia inasema kwa sababu ya uharibifu ulioko duniani, Yesu atawachukua watu wake. Sisikii vigelegele vya mtu, labda utanyakuliwa. Labda utanyakuliwa. Kama utakuwepo kwenye unyakuo, nione mkono wako na vigelegele. Ukitaka kujua mangapi mambo niliyotaja, nenda kwenye somo langu linaitwa kuwatawala mataifa waliotutawala. Lakini leo ni mwendelezo. Ningeweza kuita part 2, na leo nitagusia jambo moja. Tunaposema tunamiliki, leo nataka niangalie somo linalosema baraka na miliki kuu hapa duniani. Na nataka nisisitize hapa duniani. Ama ubiri ya kwamba tutamiliki mbinguni. Mbinguni obvious tunaenda, lakini bado tunaishi. Huwa nawaambia wainjilisti, wachungaji wenzangu wanaohubiri sana na kutaja mbinguni bila kumwandaa mtu aishi maisha ya hapa kila siku wakati anadaiwa, wakati anasomesha, huwa nawaambia kama mnahubiri watu mentality ya mbinguni, itakiwa baada ya kuongoza sala ya toba muombe na masala ya kufa. Hakuna sasa ataka kwenda mbinguni. Hivi umeshakuta mtu anataka kwenda mbinguni kweli? Nani anataka kwenda kule pazuri penye dhahabu? Nani anataka kwenda mahali ambapo hakuna njaa? Yaani ukimwangalia Mungu unashiba. Mahali ambapo hamna kusingizi. Nani anataka kwenda? Kwa hiyo mimi sijasema watu wasiende mbinguni, kwa sababu kule ndio lengo letu kuu. Lakini kitendo kinachoikataa ni kuhubiria watu na kuandaa kwenda mbinguni bila kuandaa mazingira kila siku wakati bado wanaishi. Wanatakiwa kulipa kodi, wamepanga hawa watu. Wanatakiwa kulipa ushuru, na Biblia inatubana. Tii mamlaka iliyo kuu. Mtu wa kodi mlipe kodi, hakuna kukwepa hapa. Hakuna maombi ya kukwepa kodi, hayapo. Sasa kama mtu anatakiwa aishi na the same Bible imemwambia alipe kodi, atoe ushuru. Biblia inasema katika Warumi 13, mtu wa ushuru mpe ushuru, mtu wa kodi mpe kodi. Alafu atumuandae katika mazingira hapa, aishi katika maisha ya kufanikiwa, alipe hiyo kodi. Tunamdanganya. Nataka niwaambie, mimi siongelee baraka mbinguni hapa. Nikuweke wazi. Nafundisha leo baraka na miliki kuu hapa duniani. Miliki kubwa ni nini hapa? Naposema miliki ni kile kitu unachoweza kukimiliki kilicho kikuu. Miliki kuu according to the Bible. Na nikisema kuu maana yake cha kwanza. Na niwaambie ndugu zangu, hili ninalotaka kulisema hata kama una, don't worry. Mungu wangu, nahubiri watu wangapi leo hapa? As long umesikia hii message kwa namna moja ama nyingine, utaanza kumiliki. Utaanza kumiliki. Ndugu zangu, miliki kuu duniani ni ardhi. Ni ngumu na ni nadra, na hata ukikuta ni mtu mmoja mmoja. Na nimekuambia Mungu anapoanza kumiliki kwa kutumia taifa lake takatifu, Jesus Nation, kama anavyohubiri baba yetu Meja, Mungu anapoanza kulitumia taifa lake takatifu, sio miliki ya mtu mmoja, ni kikundi. Yani mpaka wanaanza kusema wale. Sasa hivi mafanikio ya watu waliookoka ni ya mtu mmoja mmoja. That's an error. Mungu hajatuweka hivyo. Mungu ametuweka tu invade kama kundi. Yaani tuwe na sifa, watu waseme wale wale wako vile. Mpaka sentensi ibadilike iseme wale wana akili, wale wanafaulu sana, wale wanatawala, wale wako juu. Hatutaki sentensi ya yule. Wakati umefika ambapo Mungu anataka kutawala kama taifa, ni wale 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 wale. Miliki kuu ni ardhi. Sema land. Na Biblia ya Kiswahili Ina shida kidogo. Biblia ya Kiswahili ina shida kidogo. Haitofautishi kati ya ardhi na country. So Biblia ya Kiswahili mahali pa land inaweka country. So wasomaji wengi, hata wahubiri wengi, wanahubiri kwa mlengo wa nchi, kumbe Biblia kwa inazungumzia ardhi. Biblia ya Kiingereza inatofautisha. Mahali panapozungumzwa masuala ya nchi inaweka neno nation. Mahali panapozungumzwa swala la ardhi inaweka neno land au land. Biblia ya Kiswahili inatumia neno moja tu, nchi, nchi, nchi. Ikiwa nation, nchi. Ikiwa ardhi, nchi. Kwa hiyo ina mislead baadhi ya watu kudhani hii ardhi haihusiki na Mungu. Sasa nisikize kwa makini. Umiliki mkubwa ni ardhi. Na labda nianze kwa masikitiko makubwa. Kama una ardhi, iwe kubwa au ndogo, hauko kwenye ahadi ya Mungu, uko nje. Let me put in this way. Kimsingi wenye ardhi wanatakiwa kuwa wana wa Mungu. Wengine wote waliobaki wanatakiwa kuwa watumwa. Kwa sababu Mungu alipowapa Israeli ardhi, alisema wale mtakaowakuta wao watumwa wenu. Na imekuwa ni vice versa sasa. Sisi hatuna ardhi, wa mataifa wanamiliki ardhi. Na sio kibiblia. Na ni kwa sababu tumekaa kwenye injili ya kwenda mbinguni wakati bado muda wa kwenda. Hakuna sasa kwenda, narudia. Lakini lazima tujue ni mpango wa Mungu kuishi hapa ni upi. Tunasahau kuna Biblia andiko inasema hivi, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. So kabla hujaenda mbinguni kuna mapenzi yake hapa. Ni yapi hapa? Mbinguni the way wanavyotawala, Biblia inataka tutawale hapa. So watu wana mentality ile ya kwamba tumeokoka, tunatakiwa tuondoke. Lakini bado tupo, tukiwa tunaishi mpango wa Mungu, tunaishi kwa mfumo upi? Hilo ndo nataka kuhubiri. Mathayo. Soma watu wote 1 2 3. Watarithi mbingu nchi. Kwa hiyo kabla tujaenda kuna vya kurithi hapa. Na nchi inayozungumza hapa sio eti wenye upole watarithi nchi ya Tanzania. Sio country. Eli wenye upole watamiliki ardhi. Nchi inayozungumzwa hapa ni ardhi. So Biblia inasema mojawapo ya heri zilizotamkwa katika Mathayo, kuna heri ya kumiliki ardhi. Tutamiliki land, tutamiliki dunia. Dunia, ukizungumza dunia inamaanisha ardhi. Dunia na vijazavyo ni mali ya Bwana. Umiliki mkubwa ambao tunatakiwa kuurithi kutoka kwa Mungu ni ardhi. Kabla sijaendelea, ngoja niwaambie, ndani ya ardhi ndo kuna madini. Ndani ya ardhi kuna mafuta. Ndani ya ardhi kuna gesi. Ndani ya ardhi ndo mimea inatengeneza chakula na mengine unayojua. So ardhi ndio na utajiri 90% ya dunia nzima. Uko ardhini. So Mungu anaposema kamata ardhi ana maana. Na niwaambie maombi nitakayokuombea leo sio ardhi kama ardhi. Mtakuja kukamata potential land, yani mahali ambapo ni potential. Waliokoka get ready. Sio ardhi kama mimi na sehemu yangu pale wapi Kimara. No. Mungu atatupeleka mahali ambapo ni Mungu strategically amepatengeneza pana potential. Ninapata watu wachache wanaoniamini, pokea. Pale kwenye tenti pokea. Pale hapa room pokea. Sihubiri ili uchangamke uendelee kuja kanisani. Na kuhubiria hii akili yako ibadilike, ujue alichokuwekea Bwana. Utajiri karibia wote unaojua uko ardhini. Sehemu zingine ndo zimebaki baki hizo. Ardhini, vitu vyote viko ardhini. Kwa Mungu anaposema kukamata ardhi, hamaanishi sehemu ya kuishi tu. Maana anaposema ardhi mtu anawaza mahali pa kujenga nyumba, nyumba ninayo. Naposema ardhi namaanisha vyote kwa pamoja. Namaanisha kwa mantiki ya plot. Plot ni kiwanja. Kwa mantiki ya field. Field ni eneo ambalo unaweza aidha ukaweka farm kwa mantiki ya kulima au ukaweka mashamba ya mifugo. Vyote hivyo ambavyo viko kwenye ardhi kwa mantiki hiyo, aidha ununue kama kiwanja, aidha ununue kama mashamba, aidha ununue kama maeneo ranch za mifugo. Ninachokimaanisha lazima tuwe na ardhi. Problem yetu tunatafuta pesa. Unajua kuna akili imeingia kwenye Wakristo, tuna spirit ya matenant, tuna spirit ya watu wapangaji. Tunataka ardhi ya fulani nikodishe nilime, mlokole ameridhika. Sio ya kwake. Hana muda wa kuimiliki, hana kwanza. Ataimba pambio saa ngapi? Ataimba saa ngapi pambio? Ana wewe miliki, mimi nitakuja kulima nikijisikia, nikisikia pambio zimepungua.
Ndio kitu tuliowekewa. Wewe jenga, mimi nitakulipa hela mwisho wa mwezi. Wewe niwekee frame pale Sinza, niwekee frame pale Kariakoo, nitakulipa ya frame. Yes, hataki kujenga za kwake. Hatuna spirit ya ownership. Akitokea mtu ana vitu kama hivi tunasema ana roho ya anasa. Anasa kwa orokole, tafsiri ya anasa kwa orokole ni kuwa na vitu vingi. Huyu mtu mbinguni aendi, ana roho ya anasa. Ona hilo ijumba lote, kwa na kijenga chini akai. Hiyo ndio roho ya orokole hiyo. Na imekaa imeshika orokole 80%, especially wa Afrika. Kwa hiyo ukiwa na vitu vikubwa inaitwa anasa. Ukiwa na gari la gharama ni anasa. Wanakuambia Bwana Yesu angekuwepo angepanda hilo gari. Wewe ushamwona Yesu anakuja akakwambia usipanda. Kuna watu wanasoma Biblia katika mlengo wa kishamba. Enzi za Yesu, maandiko yanasema Yesu alipotaka kuhubiri kando kando ya bahari. Are you listening to me? Yesu alipokuwa anahubiri kando kando ya bahari, maandiko yanasema walipomjia watu wengi akaona watambugudhi, akamwambia Petro, mashua yako inaweza kunibeba? Mashua ya Petro kwa sasa, mashua ya Petro kwa sasa ni hizi boti hizi za uvuvi. Wewe unayo? Kwanza hujawahi kuiona, unaiona ITV. So Yesu aliingia kwenye boti ya jamaa ya uvuvi ya kipindi kile, akaibadilisha matumizi sio uvuvi, akaifanya ni boti ya usafirishaji, ikampeleka mpaka kwenye maji. Yesu akakaa juu ya boti anapiga injili. Alafu unaniambia Yesu angekuja leo asingepanda kitu cha thamani. Enzi za Yesu usafiri ulikuwa ni ngamia, hasa kwa watu wa jangwani, ulikuwa ni farasi ambao walitumia sana wafalme na jeshi, ulikuwa ni usafiri wa punda waliotumia raia, ulikuwa ni kama private. Usafiri kama farasi hasa ulikuwa ni vikosi na majeshi. Usafiri ngamia ulitumia sana watu wa jangwani, lakini usafiri wa punda ilikuwa ni kama ni private cars. Yesu alipotaka kwenda Yerusalemu akasema siwezi kutrek. Hawataki hawa. Yesu alipotaka kwenda Yerusalemu akasema siwezi kutembea kwa mguu, akawatuma wanafunzi, nendeni mpaka bondeni, mtakuta benzi, sorry, mtakuta mwanapunda. Nendeni mumfungue mwanapunda. Atakayewauliza wa nini, mwambieni Bwana Yesu anaja naye, mwambieni Mtalemwa anaja naye, mwambie. Alafu nasimama hapa na king'ong'o na kinini, Bwana Yesu angekuwepo angepanda gari ya gharama. Yes, in those days punda. Alafu nikuuliza, acha siku hizo ulishajua gharama ya punda kwa wenzetu? Alafu kwanza unaye, tuanzie hapo. I don't know kama watu mnajua gharama ya punda nyie. Punda wale ambao ni special kama usafiri kwa wenzetu wanauzwa gharama sana. Sio kama unajua hilo. Wengi hapa hamwezi kuafford kununua punda. Lakini huyo punda ambaye huwezi kumwafford leo karne ya 21, Yesu alimpanda karne ya kwanza. Kwa hiyo angekuja leo angepanda nini? Yesu alikuwa na chombo cha usafiri karne ya kwanza ambacho huwezi kukinunua katika karne ya 21. Alafu unaniambia Yesu alikuwa simple, labda simple X. Yesu alikuwa anaonyesha kwamba na wewe, Yesu alikuwa mnyonge, yes. Yesu alikuwa maskini, yes. Kivipi? Nishafundisha. Yesu alikuwa maskini kukompea na alikotoka, sio maskini hapa. Hizi injili zimeharibu Wakristo wetu, wameshindwa kusomesha watoto. Hizi injili zimeharibu Wakristo, wameshindwa kumudu maisha kila siku. Hizi injili zimeharibu Wakristo mpaka hawana chakula. Kwa sababu mchungaji ana akili hapa, hata ninapoongea mtu anaponitazama anahubiri anasa. Wahubiri watu neno, waende mbinguni, wahubiri neno. Mbona ufi wewe? Mbona uendi? What are you doing? Let me tell you, nataka mjue tumejengewa mentality ya kutomiliki. Nimejaribu kuongea vitu vingi, lakini mpaka na kwenye ardhi hataki kumiliki. Tunataka tupange, tunataka tukodi. Tukimiliki unaonekana nini? Anasa. Ana Yesu, ana roho. Mnatakiwa muelewe, mwanadamu wa kwanza alipoumbwa alipewa kumiliki ardhi, ndio mmiliki wa kwanza aliopewa. Aliwaambia mwanadamu, nenda katawale ndege wa angani. Kwenye kutawala aliambiwa vitu vingi, lakini alichopewa akimiliki ni ardhi. Na angalia Mwanzo sura ya 2 mstari 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kinacholimwa ni nini sasa hapo? Kuna watu wana mentality wanakuambia ukiokoka kila kitu kinakuja. Haujui kusikia? Wewe uwe mtakatifu. Ukishakuwa mtakatifu kila kitu Bwana anakupa. Hallelujah. Listen to me.
Adamu alikuwa hana dhambi by this time. Alikuwa hajamkosea Mungu. Walikuwa hawajakiuka kanuni ya kula tunda. Walikuwa hawajamkosea Mungu kabisa. Lakini Mungu anamwambia ukailime bustani. Kwa hiyo watu wanafikiri Adamu alianza kulima alipoasi. Nani alikudanganya? Mungu amemwambia nimekuundia bustani, nimeweka ardhi hiyo ya Edeni, nimekuwekea bustani, ilime na kuitunza. Kwa shughuli ya kwanza ya mwanadamu ilikuwa kwenye ardhi. Kwa lugha nyingine, japo wananielewa wachache, wale wenye roho ya kutaka kumiliki wachache sana. Kwa lugha nyingine, Mungu alimpa mwanadamu amiliki kitu cha kwanza, ardhi. Ajishughulishe na ardhi. Utunzaji wa mali ya kwanza, amempa ndege, amempa nini, lakini alichoanza nacho ardhi. Ndipo baadaye sana akampa wanyama waite. Hakuanza na wanyama sio waite majina, alianza na ardhi. Sio unanipata? It is an error kuwa na nyumba, I mean kuwa na magari. Ni kosa kuwa na nguo hadi suti afu una ardhi. Nimekwambia ni wachache, ni wachache. Roho ya upangaji inasumbua, roho ya upangaji inasumbua, roho ya kuwazima zima inasumbua. Mungu akufungue na hiyo roho. Funguka upokee roho ya kumiliki. Narudia, kama unafikiri na kuacha na kugonga. Hapa watu wengi wana magari na wana ardhi. Unajua kuona mtu anaenda kupanga kwenye nyumba ya mtu afu hamna parking, anapaki kwa jirani. Ananunua gari kuonyesha watu hapa mjini. Huo ni utahira, ni ufyakuzi namba 4, ni kukosa kuyaelewa maandiko, kumiliki kitu bila ardhi. Mungu anataka uanze na ardhi. Nitakuonyesha baadaye. Ardhi huwa inaita mali. Jamani, jamani, labda nihame niende wapi? Hii injili kama nimekosea, labda ni mhubiri nani angalia kwa YouTube, labda ni mhubiri anaangalia kwa TV, kwa njia ya mtandao atanielewa. Ukishapata ardhi inaita mali nyingine. Nitakuonyesha baadaye. Muulize mwenzako hapa kwa nguvu. Listen, hakuna kuonea huruma, mwambie una ardhi, muulize. Muulize tena, muulize na mwingine. Ukiwa anacheka afu cheko ni kama haijakaa vizuri, anakudanganya. Rudisha andiko langu. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Mungu akampa jukumu jingine. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi. Sasa kuna kitu watu hawajui, na uje huku ukisoma leo ndio utakisoma kwa mara ya kwanza. Watu wanafikiri wanyama Mungu aliwaumba. Biblia inasema walitoka ardhini. Ndio umejua leo eh? Unasoma kama kasuku. Paramaga, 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 paramaga. Listen, unataka mke mzuri, pata ardhi kwanza. Mjinga huyu, eti ndo maana nilipojenga akaja. Let me tell you, ardhi inaitaga vitu. Rudisha andiko langu. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Watu hawakuwa juu wanyama walitoka wapi. Ndio nimewafungua macho leo. Tangu unasoma utafikiri uko unatumia miwani ambao. Yaani Mungu alikuwa anaiamuru ardhi inatoa kondoo. Mungu anaiamuru ardhi inatoa mbwa. Mungu anaiamuru ardhi inatoa nyati. Ardhi maana yake nini? Ukisha possess ardhi, ardhi huwa inaita vitu vije. Usianze kuwaza gorofa kabla ya kuanza kuwaza ardhi. Aya, ardhi ikiwepo vinafinyangwa kutoka kwenye ardhi. Mungu sio mjinga ambaye alimwambia Adam, ninachokabidhi kwanza ni ardhi. Wewe kazi yako ilime na fanyaje? Kuitunza. Ukishalima na kuitunza, mimi Mungu nitaamuru. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Hawa ndege unaoona wote walitoka kwenye ardhi. Akamletea Adamu. Nani alivifanyiza? Akamletea nani? Nani atafanyiza hiyo Benz? Nani atafanyiza hiyo Lamborghini? Amletea nani? Taja jina lako. Mtaji ni nini? Mtaji ni nini? Na kwa taarifa yako, kinachofanyika sasa hivi, Mungu, amini, shetani anajua kabisa Mungu ameweka baraka kwenye ardhi. Anakutaitu unaishiwa, unauza ardhi yote. Afu unafikiri una gain pesa. Sijasema usiuze ardhi, lakini unamalizaje yote? Baraka unazozitafuta, kila kitu unachokitaka, piga kelele, ardhi kwanza.
Ardhi kwanza. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam. Weka jina lako nani? Weka jina lako nani? Weka jina lako nani? Unachokitaka anzia ardhi. Which means, na ndio nishafundisha, ukitaka kujua ninayofundisha leo zaidi, nenda katika somo langu kwenye YouTube linaitwa ardhi na udongo. Siri iliyo katika udongo na ardhi. Ardhi inaongea. Na nitakufundisha leo, ukimaliza kuwa na ardhi unaongea nayo. Oh. Nimekwambia na train watu ambao watakuwa warokole vicha wenzangu. Yeah! Ardhi unaongea, ardhi inaongea. Mtumishi, ardhi inaongea je? Masomo gani haya? Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, kwa sababu Kora amenikosea mimi na amekukosea wewe, ardhi itafungua kinywa itamla. Kama ardhi ina kinywa ina ulimi. Na kama ina ulimi inaongea. So you can communicate. Wewe ardhi nimekupata. Iko wapi parking hapa? Liko wapi jumba eneo hili? Lakini cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni nini? Ardhi. Wala ambao mmeanza kuuza ardhi zenu zote, usimalize. Siku ukimaliza ardhi, maana umejiuza. Maana hakuna mwanadamu bila ardhi. Yeye mwenyewe alitokana na ardhi. Mtu yote asiye na ardhi ni mfu. Andika. Mtu yote asiyemiliki ardhi ni maiti. Na ndio maana wazee wetu at least walikuwa na ufunuo, japo walikuwa hawajui Biblia. Walikuwa urithi wa kwanza wanaoachia ni ardhi. Hakuna uhai bila ardhi. Mungu alipotaka kiumbe hai mwanadamu alitoa ardhini. Alipotaka wanyama, watu wengi wanafundisha, hawajui kufundisha wanyama walitoka ardhini. Nafikiri wengi ndio mnasikia leo. Wanachojua mwanadamu ndiye alitoka ardhini. No! Uhai wako ni ardhi. Uhai wa wanyama ni ardhi. Uhai wa ndege ni ardhi. Alafu ardhi una wewe ni nani? Na ndio maana huwezi kuwa na mamlaka juu ya landlord. Na Waingereza wanamuita vizuri landlord. Yani bwana wa nini? Wa ardhi. Nyie watu mnaoogopa hapa ni wale watu wa ardhi hapa, idara ya ardhi, sio? Lakini Waingereza kila mtu mwenye ardhi ni bwana. Yaani kwa Kiingereza ukiwa na ardhi unaitwa bwana ardhi. Kama ni bibi, bibi ardhi. Landlord, landlady. Kwa ukitaka kuwa lord, kwa mujibu wa Waingereza, ukitaka kuwa lord uwe na ardhi. Ukiwa na ardhi unaitwa landlord. Madame, ukitaka kuwa madame uwe na ardhi. Sasa ushungi tu. Ushungi tu. Na lipstick ndio nazo tu kuweka mtandaoni. Listen, acha kutusumbua mtandaoni, tuonyeshe ardhi. Unajua kuwekewa lipstick, kuweka wigi, kujipamba na kuweka nguo nzuri, masuti, hata maiti navaa suti. Wewe ni maiti uliovalishwa suti. Takusema mpaka utafute ardhi. Maiti inavaa suti. Maiti inapakwa makeup. So usitutishe na picha zako za Instagram hapa. Mwambie mwenzako pamoja na majivuno yako, nionyeshe ardhi. Ongeeni, mbona mwongei? Ongea. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika nini? Ardhi. Kila nyama wa msituni na ndege wa angani. Alafu alipovifanyiza akavileta kwa nani? Uwe na ardhi uone Bwana atakapofanyiza vitu. Wanaitikia wachache. Kadri muda unavyoenda wanaitikia wachache. Na napiga kelele niambia unanifungua. Niendelee. Sema shusha mistari. Lakini ukitaka kujifunza mambo ya ardhi unajifunza kwa Abraham. Abraham, sema Abraham. Mungu alimpa ahadi Abraham ya ardhi. Mungu alipomtoa alisema toka kwa ndugu zako nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mwanzo 15:18 mpaka 21. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirigashi na Myebusi. Maeneo yaliyotajwa yote hayo ilikuwa ni mipaka ya ardhi ya nani? Ya uzao wa Abraham.
Lakini alimpaje? Biblia inasema nimefanya nini? Agano. Naomba usisahau neno agano. Naomba usisahau neno promise. Naomba usisahau neno covenant. Ahadi ya Abraham na Mungu haikuanza kwa Isaka. Kabla hajamtajia uzao wako, alisema nimefanya agano nawe, nami nitakupa nchi. Number 1, nchi. Kuna watu wengi hapo wanawaza vitu vikubwa. Nataka kuwa nani? Nataka nini? Lakini hana nchi. Maiti inayopiga kelele. Anasema nakupa agano, nitakupatia nchi toka mto wa Misri mpaka wapi? Mpaka akataja mpaka wa mwisho kwa Wayebusi. Akasema nakupa wewe. Tuanzie kwanza hapo. Nataka mtu mmoja toke ibadani leo aseme, Mungu nataka vitu vyote lakini tuanzie hapo kwenye ardhi. Wanavyoitikia sasa, tuanzie hapo kwenye ardhi. Ardhi aliyopewa Abraham, akumpa Mungu, akumpa Abraham kama Abraham. Alimpa Abraham, nisikize, hey, alimpa Abraham na uzao wake.
Oh yes.
Mwanzo 35. Na nchi hii niliyowapa. Mungu anamkumbusha Yakobo ahadi ya ardhi. Imagine Mungu amemfuata Abraham ardhi. Anaongea na Yakobo anakuambia, Yakobo, kabla mambo yote tuanze na ardhi. Kuna nini kwenye ardhi? Na nchi hii niliyowapa, niliwapa Ibrahim na nani? Na Isaka. Nitakupa na wewe. Wewe nani? Anaongea na nani hapa? Yakobo. Nitakupa wewe na uzao wako. Badala yako nitawapa nchi hiyo. Not badala, baada. Which means nilimpa Abraham, nikampa Isaka, nakupa wewe Yakobo, ninakupa na uzao wako na wengine baada ya hao. Nini anawapa? Sio nyumba, nini anawapa? Ardhi. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Hizi nguzo zinazoweka kwenye viwanja alianzishaga Yakobo. Wewe unawachia kazi, unafikiri ni kazi ya ardhi, watu wa ardhi, wakati wewe ndio unatakiwa kuwa madam ardhi. Siku hizi kwenye mtandao nataka boss lady, mnaomba muwe mna comment, mnauliza una ardhi. Naangalia. So Biblia inasema Yakobo alipoambiwa na Mungu kwamba nitawapa nchi, Biblia inasema akaweka jiwe, akaweka ile demarcation pale, akaweka jiwe la mpaka kwamba kuanzia hapa aliponiambia Mungu, akaweka na mafuta ya agano, ni ardhi yangu. Lakini ardhi yake na nani? Biblia inasema na uzao wa Yakobo, uzao ambao ni wa Isaka pia, uzao ambao ni wa Abraham. So walirithi ahadi ya nani? Ya Abraham. Promise ya ardhi ilikuwa ni ya Mungu na Abraham, lakini hii promise au agano au covenant inarithiwa. Sura ya 15 tuliona Mungu akimpa Abraham agano la ardhi. Sura ya 15. 35 tunamuona Mungu akimkumbusha Yakobo kwamba hilo agano lilikuwa kwa Abraham, likaenda kwa Isaka, agano nakupa na wewe. Akashtuka, akaweka na alama kwamba hii nchi hii hapa kwenye alama hii, hii ni yangu na uzao. Akasema nitakupa na uzao wako na wengine baada ya hao. Lakini tujiulize swali moja, uzao wa Abraham ni kina nani? Uzao wa Abraham ni kina nani? Wahubiri wengi wanakuambia hivi, uzao wa Abraham ulikuwa Misri. Na Mungu akawaambia nitawatoa Misri, nitawapeleka katika nchi yenu Kanaani, ambayo Kanaani wanatafsiri kama mbinguni, ambayo ni sawa. Kanaani inaweza kusimama kama mbinguni, lakini kuna vitu vingine havisimami kama mbinguni. Kuna vitu vingine ukitoka Misri kwenda Kanaani havisimami kama mbinguni. Maana Biblia inasema mtakapofika nchi ya Kanaani mtawakuta mataifa mengi myapige. Mbinguni hakuna vita. So hili swala la kupigana hapa alitoi picha mbinguni, linatoa picha ya umiliki wa hapa. Unaponiambia mtafika Kanaani, nchi iliyojaa asali na maziwa, hiyo ni reflection ya mbinguni. Tutafika Kanaani, mahali palipojaa asali na maziwa, tutastarehe. Hiyo ni reflection ya wapi? Ya mbinguni. Lakini tunaposema tutaenda Kanaani, tutapigana kuondoa maadui, sio mbinguni. Maana mbinguni hakuna kupigana. So kutoka Misri inawezekana ni safari inayoelezea mbingu au safari inayoelezea kwenda kumiliki. Kwa mimi naizungumza kama safari ya kwenda kumiliki vilivyochukuliwa. Sasa tunaposema Abraham na uzao wake, uzao wa Abraham ni upi? Warumi. Kwa hiyo ilitoka katika imani. Iwe ni njia ya neema, ili kwamba ile ahadi, mnaikumbuka ahadi? Mnazikumbuka ahadi za Abraham? Kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Kwa nini wazao wote? Kuna wazao wa mwili wa Abraham na wazao wa kiroho wa Abraham. Wazao wa kiroho wa Abraham wanaitwa wazao wa imani. Na kama hujui, wazao halisi wa Abraham sio Israeli.
Kuna watu wanafikiri Abraham ni baba wa Israeli. Actually wengine wanamkana. Wazao, yani watoto halisi, watoto au ningezungumza kwa lugha nyepesi mtanielewa, watoto wa ndoa wa Abraham ni sisi. Uhusiano wa Abraham na Mungu ulikuwa ni imani. Yasema Mungu aliweka agano kwa sababu na akamwita baba wa mataifa. Kitendo cha Abraham kuitwa baba, Biblia inasema ni kwa sababu alionekana baba wa imani. Sisi hatujamwona Yesu. Hatukukaa na Yesu sisi. Hatujamwona Musa sisi. Hatujamwona Petro. Tunaamini alikuwepo kwa njia gani? Wale walio wa imani, Biblia nitakuonyesha baadaye, inasema ndio wana halisi wa Abraham, hao wengine wa kambo. Kwa Ibrahim mbinguni watoto wake ni sisi hapa. Kama hutaki mimi hapa. Haya. Na rudisha andiko. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Wote wapi? Kuna wazao wa mwili ambao ni Israeli, yani taifa la Israeli, kuna wazao wa roho. Iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, wa Torati wa sheria ambao ni Israeli, wanaofuata Torati. Si wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani, wale wakina Mtalemwa, wale wa imani. Ila kwa wale wa imani ya Abraham aliye baba yetu sisi sote. Sasa tayari tuna watoto wawili wa Abraham. Kuna watoto wa kimwili au wanaitwa watoto wa Torati, wanaofuata Torati ya Musa, na kuna watoto wa imani ambao ni sisi. Sasa nani mtoto halisi wa Galatia? Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa nani? Wa Abraham. Wamenyamaza, hawajaona, hawajaona. Hawajaona, wanakwaya, hawajaona, hawajaona. Mlikuwa mjui, fahamuni basi wale walio wa imani ndio wana wa nani? Au wengine wa kambo. So kama ninarithi ahadi za Abraham, na Biblia imesema ahadi hii ni ya uzao wa Abraham. Ahadi gani? Alipewa nchi. Ahadi ya kwanza Abraham alipewa ardhi. Biblia inasema ni kwa ajili yake na uzao wake. Ili niwe mwana wa Abraham, nitakiwa nijiulize nina ardhi. Andika sentensi nyingine. Wasiomiliki ardhi ni wana wa Abraham kwa imani, lakini hawana umiliki wa Abraham. Yes, wewe ni mtoto, sijakataa. Wasio na ardhi ni wana wa Abraham kwa imani, yes, lakini si wamiliki pamoja na Abraham. Mwanzo 15 nasemaje? Ahadi hii ya uzao wa nini? Wa Abraham itakuwa ni ahadi ya nini? Ya ardhi. Nami nitawapatia nini? Ardhi. Ardhi ni ya kwake na uzao wake. Alafu maandiko yanatuambia wale walio wa imani ndio uzao wa Abraham. So tunaanza, tukishajijua sisi ni uzao wa Abraham, tunaanza kuzitafuta ahadi za Abraham, na tuanzie mbali, tunaanza na ardhi. Utaniambia kwa hiyo natakiwa tuende Israeli. No. Popote ulipo ni Abraham. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alimfanya Abraham kuwa baba wa mataifa yote. Kwa hiyo hapa tunaweza kuwa na mfalme, tunaweza kuwa na king, tunaweza kuwa na president. Spiritually, baba hapa ni Abraham. People are like, okay, Abraham, nchi yake ni Israeli. Haujajua mipaka ya Abraham. Biblia inasema Mungu alimwambia Abraham, wewe utakuwa ni baba wa mataifa yote, including sisi Tanzania. Nation and nation, zote ni za Abraham. Nani alimpa Mungu? Kwa hiyo aliye katika nchi ile lazima aishi kwa misingi ya Abraham. Ukikaa katika nchi yoyote kwa kanuni za Abraham, utashangaa utaanza kumiliki watu ndani ya nchi ile. I wish haya masomo ningefundisha. Pastor wananielewa, mapastor wananielewa. Mapastor wananielewa. Na watu wachache wananielewa. Na kama wananielewa, nione mkono wako. Sema na miliki, na miliki, na miliki. Na miliki, na miliki, na take over, na take over, na take over. Pokea ardhi. Mungu akufunulie ardhi. Akupe kumiliki ardhi. Kwenye tenti pale nyuma, kila eneo, pale upper room, katikati, Yerusalemu, kwenye kwaya, pokea. Sharabahasantarabadiados. Unajua Abraham na Israeli. No, natakiwa ujue. Mungu alisema nakufanya kuwa baba wa mataifa yote. Na kama Abraham ni baba wa mataifa yote, ahadi yake ya kwanza alipewa nini? Land. Kwa hiyo means kila mtu mwenye imani atakapojikuta awe Botswana, akishakuwa na imani ambayo inatokana na baba wa imani, anakuwa uzao wa Abraham. Kwa ile sehemu aliko pale, kwa imani ile ile anatakiwa kuchukua ardhi.
Na uhubiri kama vile nafurahisha. Nitakufanyia declaration. Nitakupa declaration ya kiroho. Nitakupa prophetic instruction. Naongea na sibahatishi, mimi ni mtumishi nayejielewa. Watatoa ardhi, watatoa. Watatoa ardhi, watatoa. Watatoa, watatoa, watatoa. Si yao. Problem ya sisi watu wa Mungu tunaangalia vitu kama oh, vile vitu vya fulani, tajiri fulani, si vyake. Na nitakuonyesha baadaye. Kuna ambao wametumwa kwenye ardhi watutengenezee ardhi. You see? You see this big? You see? Watu wamevamia ardhi na tunakaa. Alafu tunakuwa tenant. That error. Tell your neighbor, that error must be corrected. Mwambie mwenzako, that nonsense must stop. Hii kukaa sisi, mtu anakuja, naomba kodi yangu, anatoa na matusi. Mwana wa Mungu, tumekaa hivyo muda mrefu. Lakini katika siku za mwisho Mungu atakumbuka kanisa lake. Mlima wa nyumba ya Bwana utafanya imara juu ya vilima, na mataifa mengine wataujia mlima, watalijia kanisa. Kila kitu kanisani, pesa kanisani, ardhi kanisani. Somebody shout yeah! Nani anaanza kupata ukichaa kama pilipili hapo? Niongeze dozi. Sitaki ushisha anashika kwao, yaani mtu anaishi kana kwamba Mungu alimuumba atembee hewani, hana ardhi. Kila anapokanyaga ni pa fulani, kila anapokanyaga ni pa fulani, kila anapokanyaga hadi anaogopa kukanyaga. Wewe, ulimwengu na vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Tunaanza kwa imani, tutakamata udongo, tutakamata ardhi, tutakamata, tutairudisha kwetu. Wataachia Jesus. Wanafanyaje? Sijakwambia upige vigelegele, kwa hiyo kama unapiga piga kweli. Siku za mwisho tunahubiri injili kama ifuatavyo. Hakuna unyonge tena. Walokole amka, taifa la Bwana amka, watu wa Mungu amka. Tuna take over, tunarudisha, tunatawala, tunateka nyara, tunatawala, tunarudisha. Shout yeah! Keti. Naitoa roho ya upangaji, naitoa roho ya kunyanyaswa, roho ya kudaiwa kodi. Mungu hakuwahi kuwa na mahusiano na Abraham kwa njia ya uzao, kwa njia ya mwili, kwa njia ya imani. Alafu maandiko yanasema wale walio wa imani hao ndio watoto wa nani? Hao wa mwili kambo. Kwa hiyo Abraham akiangalia mbinguni, watu wanafikiri Abraham anawaza Israeli. Anawaza wenye imani kama yeye ndio watoto wake. Hata sisi kama mnajua tumezaliwa katika Kristo kwa njia ya imani. Sisi vitu vinaenda kwa imani. Hatuhitaji kumuona Abraham awe baba yetu. Tunahitaji kuwa na imani yake awe baba yetu. Huyu Abraham ni baba wa mataifa yote. Lakini katika agano la kwanza alilopewa, aliambiwa unapewa ardhi. Kwa hiyo kama unakaa simbo ya kwamba ni mtoto Abraham, ya kwanza ni faith, ya pili ardhi. Kiroho ni faith, physically ardhi. Kabla sijaongea vitu vingine, wala sitaki kuviongelea leo, ardhi. So pamoja na fahari yako ulionayo, watu wanakuogopa na title yako, sijui mimi ni lecturer, sijui mimi ni engineer, Dr. Susambade, mtu mwingine professor, sijui nani, pamoja na title zako, bila ardhi ni maiti yenye makeke. Unajua kuvimba kwako hakumaanishi wewe ni mzima, hata maiti huwa inatanuka. Inua mikono miwili, sema Yesu nisaidie. Sema kwa nguvu, Yesu nisaidie. Sema tena, nahitaji ardhi. Mungu akamtokea Adam, biashara ya kwanza ardhi. Mungu akamtokea Abraham, biashara ya kwanza ardhi. Akamtokea Yakobo, biashara ya kwanza ardhi. Akamtokea Isaka, biashara, akamwambia Isaka nenda katika ardhi ilima. Yaani Mungu ni ardhi. Wewe walipokutokea wigi. Mwanzo 23. Basi umri wa Sara ulikuwa miaka 127. Ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriath Arba, Ndiyo Hebron katika nchi ya Kanaani, ambayo Abraham, kumbuka sura 12, anaambiwa nitakupatia nchi ya Kanaani. Ibrahim akaja kumlilia Sara na kumuombolezea. Akaondoka Abraham kutoka mbele ya maiti wake. Jamaa akaacha maiti. Akasema okay, nimeshalia. Kwanza tushapata mtoto. Mke wangu ashazeeka. Nao dili. Nataka nimtumie maiti kama dili. Nao labda historia fupi ambayo hamjui. Abraham alipokaa pale, alikaa kama mgeni. Mungu alishamwahidi. Listen, haya maisha unayoishi hayaendani na Mungu alivyokuahidi. Tofauti. Lazima utafute namna ya kutoka. Mungu alishamwahidi na kutoka, yani tangu Mungu anamtoa Abraham, nisikize kwa makini. Tangu Mungu anamtoa Abraham kwa nchi ya baba yake, alimwambia nenda kukupa nchi ya Kanaani. Tangu anatoka na anapata mtoto mpaka Sara anakuwa miaka 27 hajapata hiyo nchi. People they think kwa sababu Mungu alisema alienda akachukua. Unafikiri kirahisi? Sara anapata mtoto alikuwa miaka 90. Toka miaka 90 mpaka miaka 127 hawana ardhi. Ni watumwa. Wanaishi kama wageni. Na mgeni unapangiwa masharti, sogea, sogea, unasogea. Abraham alikuwa anatamani apate ardhi na Mungu amemwahidi, lakini hana namna. Huku kuna Wahiti, huku kuna Waperizi, huku kuna Wayebusi, huku kuna Wagirigashi, huku kuna Wahivi, huku kuna Waamori, huku kuna Wakanani. Akatafuta namna, mke wake akafa, akasema natumia hii kama njia. Akaondoka Ibrahim kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazao wa Heth akinena, mimi ni mgeni. Unaona? Mwambie mwenzako kama una ardhi wewe ni mgeni. Kuwa na passport haimaanishi wewe ni raia. Kuwa na kadi ya NIDA haimaanishi wewe ni raia. Hata ukienda migration wanakuambia tunakupa hii, sio kidhibiti cha kwamba wewe ni raia. Wako kibiblia wale. Mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzika kwenu. Dili hilo. Pawe pangu. Listen, kwani issue hapa ni kuzika maiti au kuwa kwake? Kwani tusijue jamani mjanja? Mimi watu wanapasoma hapa kama Abraham atafuta sehemu ya kuzika. Si kweli. Mimi nitakwambia tafuta sehemu ya kuzika. Kwa sababu issue ya kuzika wangeweza kukupa sehemu kufanyaje? Point pale anasema pawe pangu. Bora uliyepiga makofi, Mungu akupe zaidi. Na angalia. Mimi ni mgeni, ninatembea kwenu. Napita pitaga tu hapo. Na mmeniona. Tangu akija Abraham alikuwa na miaka 100 kipindi hicho. Mpaka miaka 27, 127 maana amekaa miaka 127. Hana ardhi. Mimi ni mgeni, ninatembea kwenu. Nipeni mahali pa kuzika kwenu. Pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Wazao wa Hethi wakamjibu Abraham wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu. Wewe ni mtu mkuu sana kwetu. Uzike maiti wako katika kaburi lile utakalolichagua katika makaburi yetu. Kumbuka hao hawaziki kama sisi, wenyewe wanazika kwenye mapango. Wanaenda kwenye mwamba wanachonga, kama mnaonaga ile filamu ya Yesu. Hawaziki kama sisi. Kwa hiyo walikuwa wana sehemu makaburi yapo. Wanakuambia kama ni issue ya kuzika Abraham, tuna makaburi mengi. Chukua mke wako uzike mahali utakapochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuilia kaburi lake usizike maiti wako. Wanakuambia kuzika. Zika. Abraham akaondoka kainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazao wa Hethi. Kuna jamaa, kuna kitu nakitafuta jamaa. Na akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu ni mzike maiti wangu, anasingizia maiti. Ikiwa nia yenu ni mzike maiti wangu mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efron bin Sahori. Jamani mjanja. Ile miaka yote anaishi pale, ashajua sehemu gani ni potential. Hivi maiti unachagua mahali pa kuizika? Hamwezi kuona huyu jamaa. Afu ndo baba yako wa kiroho. Wanamwambia okay, Abraham, unataka kuzika? Hey. Mke wako? Hey. Tuna makaburi mengi hapo tumeshachonga, zika. Akaambia okay, sawa. Ikiwa mnanikubalia nizike, nataka kuna sehemu napataka. Kuna kiwanja. Tukisema ploti zamani ni ploti. Unajua kadri dunia inavyoenda mbele ploti zinapungua ukubwa kulingana na watu wanavyojitanua na ujenzi. Kwa hiyo mkisikia zamani ploti ni ploti. Yaani mfano kanchi kama Kaburundi ni ploti ya mtu. Ndio uelewe sasa. Kwa hiyo akaenda akasema mimi kuna mtu anaitwa Efron. Alimjua saa ngapi? Alienda kusurvey. Wewe uko hapa hautafuti viwanja au umekaa. Jamaa alikuwa anajua kuna kiwanja, kuna ploti ya Efron. Naomba muite. Maiti endelee kusubiri. Naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu ni mzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efron bin Sahori, ili kwamba anipe pango ya Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, anipe kwa kima kilicho kamili katikati yenu, iwe miliki yangu ya kuzika. Wewe kwenda kuzika huyu? Mtu anazika anachagua eneo.
Alafu sio kwao. Haya, wakamuita Efron. Basi Efron alikuwa akiketi kati ya wazao wa Hethi. Efron Mhiti akamjibu Ibrahim na wazao wa Hethi wanasikiliza, hata watu wote waingiao mlango wa mji wake, akisema, sio hivyo bwana wangu, unisikilize. Lile shamba nakupa na pango iliyomo nakupa. Pango ndio ile ya kuzikia. Ameshamgundua kumbe jamaa hana nia ya pango, ana nia ya shamba. Akamwambia sasa nakupa, nakupa mbele ya wana wa watu wangu, nakupa uzike maiti wako. Hapa ulikuwa unataka kujua na yeye ana nia gani. Huyu jamaa anataka pango au ploti yote? Wakamwambia tunakupa pango na shamba lote. Wasikia anajibuje? Abraham akainama mbele ya watu wa nchi, akawaambia Efron na watu wa nchi wanasikiliza, akisema, tafadhali unisikilize, nitatoa kima cha shamba nawe ukipokee kwangu, nami nitamzika humo maiti wangu. Kwamba unanipa? Ya, mimi naomba nilipe. Efron akamjibu Abraham akamwambia, bwana wangu nisikilize, sehemu ya nchi ambayo thamani yake ni shekeli za fedha 400 ni nini hii baina yako na yangu? Hii sehemu ni kubwa ambayo kwa fedha kipindi kile shekeli za fedha 400 ni gharama kubwa. Unataka kuzikia kweli wewe? Kuna nini kati yangu mimi na unataka nini wewe? Hii sehemu ya kuzika kweli? Basi uzike maiti wako. Abraham akakubali maneno ya Efron. Abraham akampimia ile Efron ile fedha aliyoitaja masikioni mwa wazao wa Hethi. Walikuwa wanajua hawezi kutoa, kwa sababu kama lengo ni kuzika, huyo hawezi kutoa hela yote. Kumbe jamaa anachoka na kitaka. Abraham akampimia Efron ile fedha aliyoitaja masikioni mwa wazao wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Maana walikalculate. Basi shamba la Efron lilikuwa katika Makpela kuelekea Mamre, shamba na pango iliyokuwamo na mito yote iliyokuwemo shambani. Hii ni sehemu ya kuzika. Iliyokuwa katikati ya mipaka yake pande zote, vyote viliyakinishwa. Maana yake viliorodheshwa vikawekwa bayana. Vyote viliyakinishwa kuwa mali ya Abraham mbele ya wazao wa Hethi, mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake. Basi baada ya Abraham akamzika Sara mkewe katika pango ya shamba la Makpela kuelekea Mamre, ndiyo Hebron katika nchi ya Kanani. Huyu jamaa alikuwa anataka shamba la kuzika. Na lile shamba na pango iliyomo iliyakinishwa kuwa mali. Ukisikia iliyakinishwa maana yake ilisainiwa, hati zilitolewa kuwa mali ya Abraham na wazao wa Hethi kuwa mahali pa kuzika. Hiyo ilikuwa ni zuga. Jamani, mimi hapa ni mahali pangu pa kuzika. Hilo ndio ulikuwa mwanzo wa Abraham kuwateka wale jamaa pale. So Abraham akawa na hati. Ndio maana uzao wake ulipoenda Misri, Mungu akamwambia nitawarudisha katika nchi ya Kanani. Kuna mtu amejieneza sehemu pale Bagamoyo. Kuna mtu amejieneza sehemu pale Manyara. Kuna mtu amejieneza sehemu pale wapi? Taja, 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 taja. Kuna mtu amejieneza pale Mlandizi. Ni sehemu ya mwana Abraham. Sijui ni nani, sijui ni nani. Sijui ni nani, sijui ni nani. Sijui ni nani huyo. Kuna watu wananiambia, wewe mbona unafundisha watu kuchukua vitu vya watu? Ni vya Mungu. Huyo Mungu sio wa kwako, hujamkubali. Na kama hujamkubali, jiandae kwa kibarua. Wakati umefika, itakuwa, itakuwa, itakuwa. Yakobo alipokuja, huyo ni Abraham, akaongeza. Nataka niwaambie jinsi walivyoteka pale. Very strategic. Yakobo alipokuja akasema, baba alinunua wapi? Babu, actually alikuwa babu yake. Mtu ambaye hakufanya sana vizuri kwenye ardhi ni Isaka, ila Yakobo mjanja sana. Baba alinunua wapi? Akaambiwa, akaongeza. Kwa hiyo wanazidi kuchukua ile nchi ambayo ndio leo inaitwa Israeli kwa kununua. So wale watu wanaopigana sio Palestina, msilete mambo ya siasa hapa. Msilete mambo ya diplomasia hapa. Wale watu wanaopigana ni ardhi ya Abraham. Wanatakiwa watoke. Abraham uzao wake ulipoenda Misri ndio wakavamia ile nchi. Wakasahau kuna hati ambazo Abraham alikuwa ambazo Yakobo alikuwa amezitunza. Yakobo alipoenda alifia Misri akampa Yusufu. Walipotoka kule wakarudi, wanawaambia, wanaonyesha Waperizi, Wahiti, ninyi tulianza kununua hapa taratibu kama kaburi na mkakubali. Tukaongeza tena, ni nchi yetu, toka. Nani atoke, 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 atoke. Usalama wa Umoja wa Mataifa, atoke, atoke, atoke. Maridhiano. Kwenda. Kuna maridhiano hapa. Piga makombora. Chenche baba yetu Abraham. Na kuna wengine huko wanatakiwa tuwapige makombora. Wanachukua shamba kubwa kufanyia uganga, wanachukua mashamba makubwa kutambika. Waachie kwa jina la Yesu, waachie. Nasema waachie.
Nasema waachie. Nasema waachie. Ardhi ya baba yetu Abraham alipewa kumiliki mataifa yote. Biblia inasema na mataifa wakitaka kubarikiwa watajibarikia kwa jina lake. Alafu mtu anachukua ploti kubwa anaweka tu mizimu huko. Alafu ndo anatawala kijiji. Na mkitaka muangalie wale watu wanaotawala kijiji mwenye majini wana ardhi kubwa. Na unaambiwa usipite hapa shamba la fulani, na mnatii na mna Biblia. Mfilisi kabisa. Sijui ulokole gani mnao. Ulokole kijinga huo. Ulokole ambao huwezi ku take over. Ulokole ambao ukikaa wachawi hawajui kama kuna mlokole hapa. Mtu ana majini anafuga mahembe vya mkera, vintunge. Mtu anafuga vitego kwenye mashamba na unapita pale unanyenyekea mlokole na Biblia. Unaimba pambe, ukifika hapo unapunguza sauti. Ulokole gani wa kipumbafu? Ulokole wa kijinga. Toka kabisa, ulokole wa kijinga huo. Ulokole wa pambio kanisani. Nampenda Yesu, penda Yesu, nimeokoka, moyo wangu uko safi. Moyo wako uko safi, unaogopa nani? Unaogopa wachawi? Niendelee au amtaki ardhi? Mwanzo 33:18. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani, kule kule kwa baba yake. Babake ana hati. Ukisikia Biblia inasema kuyakinishwa, ukienda kwa Biblia ya Kiingereza, maana yake ni hati za viwanja. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Paran Aram, akapiga kambi mbele ya huo mji. Ayayaya. Akainunua sehemu ya nchi. Hey. Alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Amori, baba wa Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha. Babake alitumia 400, yeye 100. Akaongeza kwa jumla 500. Akajenga huko madhabahu, akaita Eli Elohe Israel. Biblia inasema akapanunua mahali pale kwa shekeli ngapi? 100 za fedha, vipande 100 vya fedha. Hapa alipopanunua ni tofauti na baba yake, akapanua tena, akaongeza ukubwa. Sasa alipokuwepo Yakobo ndipo akazaa watoto wangapi? 12. Alipozaa watoto 12 ndipo historia ikaenda mpaka Yusufu akauzwa utumwani. Wakaenda kuishi Misri. Njaa ilipoishika dunia nzima. Walipoenda Misri walijikuta wanaishi Misri, lakini kumbuka wana hati ya babu yao, wana hati ya baba yao Yakobo. Hicho ndo kitu ambacho watu mnapigana mpaka leo, si Palestina, si Jordan. Wewe soma Bible. Usilete siasa hapa. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Abraham, uzao wako utaenda katika nchi ya Misri miaka 400. Na kisha hapo atarudia nchi yako. Na Mungu hakumtoa kabla hajanunua. Maandiko yanasema baada ya miaka 430 wakarudi. Wakaanza kuambia Wahiti, wa hivi, sisi tumenunua hapa, tupisheni. Kwa hiyo walikuta ile makabila yote yameivamia ile Kanani. Wamevamia pale. Yote makabila yote walikuwa wamevamia pale Kanani, yote Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi, Wagirgashi, Waamori. Wakamwambia hii sehemu yetu. Haya kwenu wapi? Na walikuta uzao ambao hujui historia. Wakatoa nyaraka. Babu yetu Abraham alinunua eneo hili. Wakasema na baba yetu kipindi hicho Yakobo alikuwa shakufa. Na baba yetu Yakobo alinunua sehemu hii. Ah, tuwajui. Wewe vita ikaanza. Ndio hiyo vita mpaka leo. Hapa anatokea mtu mmoja ajifanya amesoma mada diplomasia. Israeli inavyofanya sio vizuri, utakufa ndotoni. Acha kuongea mambo usiyojua. Ni sehemu yao. Tena ile Israeli Biblia inasema hivi ilivyo. Waliingia mkataba na maadui wakawafinya. Kwa hiyo ile mipaka haitaki kuishia pale, inatakiwa iende mpaka Jordan wapi? Now, andika ishara kubwa ya kwamba Mungu anataka kuanza kukubariki ni kukufungulia milango ya kumiliki ardhi. Ishara kubwa kwamba Mungu anataka kuanza kukubariki ni pale utakapoanza kuwa na mentality ya kumiliki ardhi. Na usiangalie ardhi iko wapi. Just take it. Ishara ya kwamba Mungu anataka kuanza kukubariki ni atakapoanza kukupa akili ya kuanza kumiliki ardhi. Ukiata unaanza kuingia hiyo roho. Ishara kubwa ya kwamba Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu kumbariki ni kumpa mentality ya ardhi, sio iPhone. Nini? Ardhi. Ukianza kuwa na mentality ya ardhi. Jamani, wale watu ambao mnadhani kwamba ardhi ni bei kubwa, sio bei kubwa kila eneo. Kuna maeneo ni bei ndogo, kuna ardhi za hata milioni 4, nawaambia. Si ukachukue. Just have it. Yaani kuna viwanja vya milioni 4, 5, 10, viko vingi, mpaka 2. Sio lazima uwe nacho hapa. Mimi sitakuambia cha msingi, Bwana amekwambia weka hapo. Huwezi kujua miaka 3, miaka 4 patakuwa na nini pale. Chukua. Amka, hizi mentality za kuombewa vitu vya ajabu ajabu hatutaki. Tunataka tufundishe maisha sasa. Kama unakubaliana na mimi, asema naamka. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Paza sauti yako kwa kuimba. Piga kelele wewe usiyekuwa na utungu.
Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, ongeza ploti, ndo tafsiri nyingine. Na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Vigingi ni zile demarcations. Ongeza. Kwa nini? Zile beacons zako ongeza, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, ndo sababu hiyo. Na wazao wako watamiliki nini? Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa ukaliwa na nini? Shariti. Ongeza nini? Ardhi. Watu wengi sasa, if mkitaka Mungu anibariki, anipe nipate ajira. Kitu haiko kwenye Bible wala. Mnaitoa wapi? Mungu anasema simple, huwa na sehemu. Ukishakuwa nayo, tunaanzia hapo. Adam, nakupa sehemu, ukishakuwa nayo, mimi ndani ya sehemu nitakupa wanyama, ndani ya sehemu nitakupa mifugo, ndani ya sehemu nitakupa ndege. Uwe na sehemu. Abraham, nakuahidi utakuwa baba wa mataifa. Ahadi ya kwanza, pata nchi, pata ardhi. Yakobo anataka urithi vitu vya babu yako, lakini nenda Shekemu, nunua ardhi. Wewe sasa ni kusachi nguo, ni kusachi nguo, ni kusachi nguo. Unamtisha nani? Wewe unajitia ujinga. Wenzio wanatafuta hela, wenzio wanaendelea, wenzio wanajenga. Wewe ni kubadilisha nguo tu. Unambabisha nani? Kusifi hizi sifa, wow, umependeza, unazipeleka wapi dada? Unazipeleka wapi? Zinakusaidia nini? Alafu wanaokusifia unaona kabisa ni wachafu, wananiadmire, lakini hawa wanaokusifia wana viwanja, wana vyombo vya usafiri vinaingiza hela. Wanakupumbaza kwa kusifia na wanakubali, unaenda kutafuta nguo nyingine. Mwizi anakaa wapi? Kwa rafiki. Mathayo 13:44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba. Hazina iliyostirika katika shamba ambayo mtu alipoiona aliificha. Kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akanunua shamba lile. Okay, huu mfano unahusu ufalme wa Mungu. Mimi sitaki kuongelea huko, nataka ni base kwenye mambo ya mashamba. Kwamba kulikuwa na shamba moja lina hazina. I don't know ilikuwa ni madini, I don't know ilikuwa ni nini. Jamaa akaenda, Biblia moja wapo ya tafsiri Biblia asili inasema akafunika. Neno kuficha ile alifunika. Kuna mtu alikuwa na shamba ina hazina. Ile hazina mwenye shamba hajawahi kuijua. Jamaa kata anapita akaona, mbona hili shamba lina mali jamaa hajui na hajawahi kuiona. Akaenda jamaa akaingia kwenye shamba la mtu. Biblia inaongea vitu very crazy watu hawaelewi. Alikuwa shamba lake lilikuwa ni shamba la mtu, lina hazina iliyostirika. Neno kustirika maana yake hakuna aliyekuwa ameiona. Jamaa alipopita akaiona, akaifunika. Alipoifunika ile hazina, akaenda kwenye mwenye shamba akamwambia, mimi nataka shamba lako. Jamaa akamwambia auzi, akamwambia, akapandisha dau. Yule mwenye shamba akacheka sana. Hii hela yote unataka shamba. Jamaa hajui kuna hazina. Biblia inasema jamaa akamwambia hela fulani. Hela ni nyingi sana. Biblia inasema jamaa aliuza kila kitu alichonacho, akaenda kununua ile shamba. So watu ambao wanajua kuinvest, wanajua kwenye ardhi kuna hazina. Wamenyamaza, you see? Ardhi, watu wauliza watu ardhi. Vitu vyote vinaweza kushuka thamani. Gari ambayo inauzwa milioni 100 leo, baada ya miaka 5 haiwezi kuuzwa milioni 100. Itauzwa milioni 50, itauzwa milioni 25, kutoka milioni 100. Ardhi haishuki thamani. Ardhi ina hazina iliyostirika. Naongea na watu hapa, naongea na watu. Nataka watu wafanye biashara ya real estate hapa. Wamepokea wawili, wamepokea watatu, wamepokea wanne, 10, 20, 100, pokea. Listen, tafuta maviwanja, weka ma apartment, fanya unavyoweza, Mungu akikuwezesha. Kuna hazina katika ardhi. Sema kwa nguvu, kuna hazina katika ardhi. Kuna hazina katika ardhi. Kuna hazina katika ardhi. Nitachukua kile nilicho nacho, nitanunua. Be like you are wasting money. Huwa haipotei. Jamaa alikalculate ta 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 ta. Ile hazina Biblia ituambie ni nini? Ukisikia Biblia inasema aliuza kila alicho nacho, lilikuwa la gharama sana. Akauza kila alicho nacho akaja kununua. If mtu anakupenda akakwambia nikupe mali gani tangu leo? I love you, I want to buy you a car, mwambie buy me a land. You see? Hawezi kukubali ushamba wa daa. Anataka kitu cha kuonyeshea watu. Baada ya hapo unapata ajali kinakuzika hicho hicho. Sijasema mambo mengine hayatakiwi, tutayapata huko mbeleni. Lakini nataka nikuulize kwanza, unamiliki ardhi? Najua sio wote, lakini wachache wananielewa. Na kama unanielewa sema malizia mtumishi na nipokee zaidi. Kumbukumbu la Torati 28:8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Hujaelewa mpaka nikufafanulie. Namba moja, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Ghala zako ni akiba kwenye store, kwenye storehouses. Mungu atatuma baraka ije kwenye store, kwenye akiba, iwe ni akiba ya benki au wapi. Alafu Mungu atakubarikia katika mambo utakayotia mkono, yaani shughuli zako za kila siku. Lakini Biblia inasema mambo hayo atakubarikia katika nchi akupayo. Nchi inayozungumza hapo ardhi. So Mungu anataka uwe na nchi, a land. Kwa Kiingereza hapo NIV utaona sio nchi kama country. The Lord will send a blessing on your barns, on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land is giving you. So Mungu ataituma baraka hiyo ya. Sijakataa, mimi sisemi usiwe na simu nzuri, usimisinterpret. Sisemi usiwe na gari, sisemi usiwe na suti au whatever, hata mimi mwenyewe nimevaa. Lakini Biblia inasema hivi, hivyo vitu vyote atavikubarikia katika ardhi aliyokupa. Wewe kwako iko wapi? Nikifika hapo mnanyamaza, mnatia huruma, unajua. Na hii ni roho ya utumwa. Shetani akitaka kuwatawala watu anawanyima ardhi. Kukosa ardhi ni utumwa, unakuwa mtumwa. Angalia unapoishi umepanga, unapouzia umepanga, everything ni kupanga. Gari unalopanda ni daladala ya kupanga. Wewe una nini wewe? Uzao wa Abraham kivipi? Nyumba umepanga, mahali unapofanya biashara umepanga, usafiri unaopanda ni wa kuazima, kukodi, Uber, daladala, chochote kile unachokisema si chako. Wewe una nini? Alafu anasema okay, tumeokolewa Abraham, baraka za Abraham sio vitu vya duniani. No, hamna ardhi mbinguni. Usidanganyane hapa. Ardhi sio mbinguni. Pia sema nafanya agano, nafanya ahadi, nitakupatia ardhi. I'll give you a land, not a country. Ukiongea country unazungumza mambo ya mipaka na nchi na utawala wa nchi. Simply ardhi ndio inazungumzwa hapo. Walikuja kutengeneza nation kama nation ni nani huyu? Ni Yakobo ndiye alikuja kutengeneza taifa na nchi ya Israeli. Abraham mpaka anaondoka kutengeneza kama taifa lenye jina. No, ilikuwa ni ardhi. Anasema hivi, nitaituma baraka katika akiba zako, katika store, katika ghala zako. Na kila utakachotia mkono nitakibarikia. Lakini nitakibarikia wapi? Katika ardhi akupayo Bwana Mungu wako. Wewe huoni kama unatafutia watu vitu watu? That's why ndio maana pesa tunaipata inaishia kwa mabosi. Bosi wa nyumba, bosi wa nani? Wewe ni ukatafutia tu. Hawezi kukaa. Yeremia, nawe Bwana Mungu umeniambia, huyu ni Yeremia anaongea, nijinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Twende mbele 42 mpaka 44. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya juu ya watu hawa, ndivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja, mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Vile vichaka ambavyo sema kuna mashamba huko yapo, hayo. Yasema hayo mashamba yatanunuliwa na watu wa Mungu. Alafu wamekaa wananunua kujenga shule wengine. Hata wakichukua jina la shule kaliandika jina la ajabu, tutapeleka watoto kwa sababu hatuna sisi. Tupo tu tunanena kwa lugha ngumu. Watu watanunua mashamba kwa fedha, angalia pale. Watazitia sahihi hati zake na kuzipiga mihuri. Haijaanza leo. Biblia yako sema tu ukiingia kwenye Biblia kuna maandiko natafutaga, hayo yaonage. Watatia sahihi hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benyamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji nchi yote ya vilima na katika miji ya nchi tambalale na katika miji ya Negebu, kwa maana nitarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Kabla hujaenda wanunue viwanja. Nunueni viwanja, uiteni mashahidi, tieni sahihi, kwa maana mali hapa ndako, ili akija mtu claim ni vya kwao. Mnaonyesha nini? Mungu anakuja kuongea na Yeremia. Mashamba, yani kitu cha kawaida ambacho watu wanakidharau. Mashamba, plot. Ambia Yeremia, waambie watu wanunue. Mungu anaongea. Kwa maana nitawapa eneo hili, nitawarudisha. Ili mwingie sitaka claim. Mungu anaitunza ile ardhi. Abraham akafanya hivyo. Yakobo akafanya hivyo. Mungu hataki pachukuliwe. Ndio maana unapoona hii vita mpaka leo, Wayahudi wanajua, wana hati. Wanajua ni sehemu yao. Umoja wa Mataifa tu ndio hawaelewi. Ila wao wanajua ni sehemu yetu. Wana hati. Na wale hati zao wanaziangalia kwenye Biblia. Hawaangalii kwenye sheria zenu za Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, nimeongea sana. Mungu amenituma niwaambie kitu leo. Asema nenda uhubiri watu wangu kama anavyohubiri baba yetu Meja, kwamba tukiwa kama taifa la Mungu tunaenda ku take over.
Na wakati tumeingiza kwenye akili yetu kwamba ardhi, tuanze na ardhi, tuteke kila eneo. Nunua mashamba makubwa ya kufaa kujenga shule, kuweka hostel, kuweka maapartment, mashamba makubwa, lunch za mifugo. Ananiambia tuweke akilini mambo haya, mnanielewa? Na baadhi yetu maeneo mengine mtayapata kimuujiza. Ya, itakuwa wapo watakaonunua kama Abraham, kama Yeremia, kama Yakobo, lakini wapo watakaopata miraculously. Niwekee Joshua. Nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Mungu anasema hivi, wengine utakuta shamba lina everything. Plot, kuna nyumba tayari, kuna mashamba, kuna mimea tayari, kuna mazao. Biblia inasema atakupa bila kutabikia. Mimi sijui namna gani, lakini itakuwa. Kuna watu mtashuhudia, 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 kuna watu mtapewa. Awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe ni anko yako, awe ni wewe mwenyewe. Kuna familia inapewa, kuna familia inapewa, kuna familia inapewa, kuna familia inapewa. Bwana akukumbuke, Bwana akuone, Bwana akuone, Bwana akuone, Bwana akuone. Somebody receive it. Somebody receive it. Somebody receive it. Somebody receive it. Somebody take it. Kuna watu kwa njia ya kimuujiza mtapatiwa ardhi, mimea itakuwepo, kila kitu kitakuwepo, kiwanja kimepimwa, kiwanja kina hati. Wengine mtaambiwa chukua hii shule, chukua hii shule, chukua hii jengo, chukua hii hosteli, icontrol wewe, imiliki wewe. I prophesy in the name of Jesus, it will come to pass, it will come to pass, it will come to pass in the name of Jesus. Receive it. Niwekeni hivi, niwekeni hivi, nataka usome. So I gave you 1 2 3. I gave you a land, That you did not plant. Anakuambia I will give you a land that you will not toil for it. Haukutabika nayo. Nitakupa mimea ambayo you did not plant. Mimea ambayo, listen, kuna watu sio wengi, kuna watu hapa sio. Na hii itadhihirisha, na hii itadhihirisha nilichokisema ni cha kweli, nilichokihubiri ni cha kweli. Jehova anaongea Jumapili ya leo. Mungu hii ni ishara kabla ya mwisho wa mwaka. Wengine mtamilikishwa, utaitwa, utapewa hati, utashangaa, ili Bwana atimize neno lake, ili Bwana atimize neno lake. Itakuwa, itakuwa. Yeah! Now, Kate, because of time, kipengele cha mwisho sitafundisha. Nitakuagiza ukaangalie sehemu. Nikianza kufundisha hapa utatoka saa 8 na mimi sitaki kwa sababu nimekuja alfajiri. Kipengele cha mwisho cha somo langu ni nataka nikufundishe jinsi ya kwanza kuomba na kuteka ardhi. Now I will not teach you, isipokuwa kipengele kinafanana na kile kwenye YouTube. Nenda kwenye YouTube, tafuta somo langu linalosema siri iliyo katika udongo au ardhi. Siri iliyo katika udongo au ardhi. Nenda kwenye YouTube, angalia jinsi ya kuteka ardhi, nenda ufanye hivyo hivyo. Na usiende kwenye ardhi ya kwenu tu, nenda popote unapotaka ku take over. Fanya hivyo nilivyokuelekeza. Chukua, kuna namna ya kuzungumza pale. Ardhi inaongea. Patana nayo wewe uone. Na hilo ndio neno la Mungu.